Mambo vipi wadau? I hope uko fiti mazee, uko fiti tena sana. Wasaa mwingine maridadi kabisa, tuweze kupiga story moja mbili tatu kuhusiana na masuala ya michezo. Sana sana kama unapenda futaa, haufai kukosa kusikiliza hii. Mimi naitwa Bonface Onsongo, kijana kutoka Bosongo. By the way, hii weekend haijaniendea vizuri sana. Manake saa tisa, saa 9 hapo Manchester United walinifurahisha. Ikifika saa 3 usiku, hiyo furaha yote ikatoka jamani. Manake Arsenal yangu nayo, Arsenal jamani, Arsenal. Nilisikia vibaya sana lakini it is part of the game mazee. Hivyo ndo kunaendanga. Hivyo ndivyo kunaendanga. Anyway, leo nataka tubonge kidogo kuhusu Manchester United. Kidogo tu, kidogo tu. Manchester United wamepiga Man City 2-0 katika derby ya Manchester kule Old Trafford. Na ni kitu ambacho hata nilikuwa nimekuja hapa mapema nikawaambia kuna vile nilikuwa naona Manchester United wangeshinda ile game na walishinda of course. But sikutarajia ile performance ambayo Manchester walikuwa nao, vile walidominate hiyo game mpaka nikashtuka, because Man City walikuwa wanastahili kupigwa bao kama 5, 6, 7. Ilikuwa wapigwe vibaya. Hiyo tu nile yenye walipigwa wanafaa wafurahie because ilikuwa ikuwe mbaya zaidi ya 2-0. Hey! Hey! Manchester United walipiga shughuli. Na hiyo ndo derby ambayo mara nyingi inakuwa ni predictable. Ule anakaa mnyonge mnyonge hivi sana sana Manchester United akiwa mnyonge anakuanga mbaya sana. So watu wangu, ile performance ya Manchester United na results za jana ambazo nilicheki pale, kuna kitu ambacho mimi nakitazama na ni kitu ambacho mnafaa mkuwe makini sana nao, na nikizungumza sikiliza kwa umakini zaidi. Kupiga Man City 2-0 na the way Manchester United waliperform kwa hiyo game ni kitu ambayo inafaa kupewa wasiwasi, because ikiwa Manchester United wataperform hivyo for the next 5 games, bado sijasema maybe wamekuwa noma because hiyo ni performance ya one game, but if they make it to 5 games, washinde 5 games zikifuatana hivi na performance ikuwe the same same ambayo walishow dhidi ya Manchester City, trust you me wadau, hiyo timu itabidi tuanze kuiogopa sasa. Bro, uliona Casemiro shughuli alipiga hapo katikati wakiwa pamoja na kijana anaitwa Mainoo, Bruno Fernandes, hiyo midfield ilikuwa mbaya, ilikuwa mbaya. Wachana na hiyo, kuja pale nyuma kwa defense. Uliona The Butcher na Maguire kitu walifanya? Did you see? Wachana na hiyo, kuja mbele mchezaji Amad, kuja kwa mchezaji Mbeumo. That team. Na hivyo imagine Cunha alikuwa bench, Zirkzee ako bench, Mount ako bench. Hiyo team ikiendelea tu hii performance, mimi kitu inanipea wasiwasi ni wa perform hivyo game kama tano za zinakuja hapo sasa itaanza kuleta wasiwasi. Hapo italeta wasiwasi, mimi ndo nawaambia hiyo timu itakuwa mbaya. Shida tu ni ile sometimes wanakuwa na inconsistency. Unapata timu kubwa wanacheza vizuri, watapata timu ndogo inawasumbua. But trust you me, waki perform for the next 5 games, itabidi waanze kuwa na wasiwasi. Yes, itabidi watu waanze kuwa na wasiwasi because hey, hiyo performance nayo ilinishtua watu wangu. Mimi nilishtuka. Hao vijana walicheza mpaka sikuamini macho yangu. Sikuamini macho yangu. Hey, Manchester United wanaweza amua kucheza hivi. Game ilikuwa tamu. Game ilikuwa tamu. Yaani kila mchezaji alipiga shughuli yake ambayo ilimleta pale uwanjani. Kila mchezaji alifanya kazi kitu ilimleta uwanjani watu wangu. So hatuwezi wajudge na hii game moja because it is just one game ameperform vizuri hivi na performance ambayo ni kitambo nione performance kama hiyo kutoka kwa Manchester United. But mimi nawapea game 5, only 5 games. Wakiperform hivyo then mnafaa mwanze kuwa na wasiwasi. Hatuwezi kuwa sure maybe game ya Arsenal wataperform, maana the next game ya Premier League itakuwa ni Arsenal na Manchester United. Hatuwezi kuwa sure maybe vile wataperform, but Arteta lazima achunge sana because kama wataperform hivyo mazee itakuwa ni noma. Unajua saa hii hey, hiyo defense yao back four ni mbaya sana sana, The Butcher na Maguire wakicheza pamoja for long ni kama inaweza kuwa mbaya sana. Mimi sasa hata wakiperform for the next 5 games nitasema sasa ni kwa best center back pairing ni Saliba na Gabriel, alafu ulete hapo Maguire na Lisandro Martinez. Yes. Hiyo performance yao ni moto watu wangu. So tuangalie game 5. I'm giving Manchester United 5 games. Wakiperform hivyo hivyo, hata mimi nitatetemeka watu wangu. Nitatetemeka watu wangu. Nitatetemeka walai.